Mambo ya jahilia katika Arafa kulikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, Makuraish tuliwahi kuwatajia kule nyuma. Makuraish walikuwa hawasimami Arafa kwa sababu ya kuamini kwamba wao wana utukufu kuliko makabila mengine ya Waarabu. Kwa hivyo wao walikuwa wanasimama mwisho mwisho pambizoni mwa Mina. Wanasimama hapo wao. Wasema hii Arafa ni ya hawa watu wengine, sisi kwetu ni hapa. Hiyo kwanza. Pili, walikuwa Makuraish na qabailul Arab wote fi wakati aljahiliya kanu yafiduna min Arafat kabla ghurubi shams, walikuwa wakitoka kabla Arafa kabla jua halijaanguka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katika kuhuisha na kuadhimisha millata abina Ibrahim akasahihisha ma kanat alayhi aljahiliya ya kule kuondoka Arafa kabla ghurubi shams. Wanaondoka jua bado limekita, wao washaondoka Arafa na kwenda zao. Mtume alayhi salatu wasalam akaleta ibada, akasahihisha ibada hii kwamba hakuna kuondoka Arafa hata taghruba ash-shams, mpaka jua lizame. Kwa hivyo hakuna ruhusa kuondoka Arafa mpaka jua lizame. Ukaondoka Arafat kabla ya jua kuzama, umeharibu na umekhalif hadi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wanabaki Arafat pale mpaka magharibi, jua limezama, ndio wanaondoka Arafa. Wa fi dhalika mukhalafa lima kana alayhi jahiliya. Hiyo ni kukhalifu wale jahiliya vile walivyokuwa wakifanya. Ndio aya imeteremka kuambia Quraysh, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, tena muende kusimama katika jangwa la Arafa, ifadha ila Arafat min haythu afadha an-nas, pale ambapo watu wanakwenda kusimama. Wanaambiwa Quraysh, maana wao wamejitenga kando, wana sehemu yao ya kusimama Arafa. Wakaambiwa la, Arafa yenu ni pale wanaposimama na watu, mwende mkasimame nao. Wastaghfirullah, na mumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa yale makosa ambayo mlikuwa mkiyafanya. Na kadhalika kuendelea kufanya msamaha moja kwa moja hata katika Uislamu pia kadhalika kuna makosa mbalimbali Waislamu wanafanya, waendelee Waislamu kumwomba Allah msamaha. Baada ya kumaliza Arafa, watu wanatoka Arafa inda ghurubi shamsi, jua limeanguka. Hiyo ni tarehe 9. Jua limeanguka baada al-maghribi, wanaondoka Arafa. Hawasali Arafa, hakuna swala inayosaliwa Arafa baada ya dhuhuri na asri, hakuna swala nyingine. Kwa hivyo jua limeanguka, watu wanafunga safari, wanatoka Arafa wanaelekea zao Muzdalifa. Usiku sasa hiyo imeingia. Wakifika Muzdalifa, kitu cha kwanza ambacho wataanza nacho Muzdalifa, ikifika wakati au kwa kufikia wakati wa kufika Muzdalifa, mara nyingi aghlabu inakuwa wakati wa Isha ushafika. Maana kutoka kwenye zile harakati na zile ule msongamano wa Arafa pale magharibi mpaka kufika Arafa, kufika Muzdalifa, pamoja na ile zahma ya watu na yale mamilioni na msukumano wa watu, ukifika Muzdalifa mpaka mpate sehemu ya kukaa, hiyo ni Isha ishaingia tayari. Kwa hivyo ndio maana watu wanasali Isha Muzdalifa maghrib pamoja na Isha jam'an wa qasra. Wanachanganya salatul maghribi na salatul Isha fi waqti al-Isha, wakati wa Isha. Lakini ikitokea kwamba watu wamefika Muzdalifa wakati al-maghrib, Isha bado haijaingia, unasali magharibi fi waqtiha, alafu unakaa unasubiri mpaka ifike wakati al-Isha, unasali Isha fi waqtiha bighairi jam'. Unafanya jam'u ikiwa wakati wa maghrib imekupita, umefika wakati wa maghribi, nyinyi mko njiani mnakuja, mkifika Muzdalifa mmefika wakati wa Isha. Baada ya hapo watu wanalala, hakuna kazi nyingine. Sasa watu wamemaliza ibada ya Arafa, wameteremkia Muzdalifa. Hapo Muzdalifa watu watalala, inaitwa mabit bi Muzdalifa. Huo ni usiku wa tarehe 10, unalala Muzdalifa. Nafanya bidii ulale, usijifanye wewe shupavu, mimi niko fiti, niko sawa mimi bado. Hapana, kwanza itakuwa umechoka. Kisha pili, Siku ya tarehe 10 kuna kazi nyingi kubwa. Kwa hivyo kama ukupata qist min raha, sehemu ya kupumzika au kiwango cha kupumzika, huenda siku ya kesho ibada zikakushinda tekeleza. Siku ya tarehe 10 kuna mambo makubwa yanafanywa. Wanazuoni wanaita siku hii yaumul hajj akbar. Kuna mambo mengi makubwa yanafanywa hapo. Sasa unahitajia nashat, unahitajia nguvu ndipo uweze kunang'ana kutekeleza zile ibada za siku hiyo. Ndio maana unahimizwa lala. Kifika baada ya Isha najitayarisha na chakula chenu, mnakula pale mlichojaliwa kula, mlale, pumzika kabisa. Msikae tena pale jamaa wanakaa wanazungumza, waangalia mpaka alfajiri. Siku ya pili hujifai tena uko hoe hai. Mayambaghi. Kwa hivyo nalala. Asubuhi ni alfajiri unaswali Muzdalifa. Alfajiri. Kwa tunaswali alfajiri Muzdalifa. Baada ya kuswali Muzdalifa tunaelekea sehemu chini ya Muzdalifa, masafa madogo sana hapo hapo Muzdalifa pana msikiti hapo Muzdalifa unaitwa msikiti wa Al-Mash'ar al-Haram. Hapo Muzdalifa mnasongea hapo msikitini, ikiwa umeweza kufika msikitini ukaswali msikitini ukakaa pale. Kama msikiti utakuwa uko mbali na pale mposhukia, basi unaweza mkaswali pale na ukaomba pale pale. Baada salati al-fajr mnaomba dua, unaomba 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 mpaka wakati wa isfar au isfirar. Wakati al-isfari ni wakati wa mwangaza kutokezea kabla tului shams. Tuna alfajiri ambayo kuna giza inaitwa ghalas, kuna giza fulani pale alfajiri. Baada ya alfajiri ikiwa inaanza kutoka, tunaingia katika mwangaza ambao ndani yake ikiwa tunasubiri jua kuchomoza. Kwa hivyo tunaomba pale katika Mash'ari al-Haram, tunaomba tunaomba mpaka wakati wa kiangaza, wakati wa kiangazi au wakati wa mwangaza kutokezea, isfirar au isfar. Tunaomba hapo dua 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 mpaka wakati huo ufike. Tumeelewana vizuri ikhwan? Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani tukufu. Fa idha afadtum min arafatin, sasa mtakapo maliza ibada ya Arafa mtakuwa sasa mnamiminika ifadha. Fa idha afadtum min arafatin, mtakapokuwa mnamiminika kutoka Arafa, fadhkurullaha, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala inda al-mash'ar al-haram. Wapi mash'ar al-haram? Mash'ar al-haram ni wapi? Muzdalifa.